Aliyekuwa mkuu wa polisi wa mkoa wa Dodoma alikuwa anaitwa Moroto sijui, alitangaza kwenye vyombo vya habari kwamba polisi walikuwa wamepata footage, wamepata zile picha za hiyo CCTV kamera iliyokuwa inatazama ile parking lot ambako nilishambuliwa. Mkisoma magazeti ya tarehe 12 Septemba mtaona RPC Moroto alithibitisha kwamba wamepata hiyo CCTV footage. Sasa pamoja na ulinzi wote huo, mtakumbuka kitu ambacho tumekisema na mimi nimekisema miaka yote. Nilishambuliwa kwa sababu siku hiyo ulinzi uliondolewa. Walinzi wote waliondolewa katika eneo lile. Kwa hiyo lindo lilikuwa, geti ilikuwa wazi na lindo lilikuwa jeupe. Hakukuwa na mlinzi yeyote. Walinzi ambao huwa wapo usiku na mchana siku hawakuwepo. Mnafahamu ndugu zangu, kuanzia siku hiyo na miaka yote mpaka leo, serikali iwe ni serikali ya Magufuli wakati ule au serikali ya huyu mama sasa hivi, siku zote imesema kwamba hao watu walionishambulia katikati ya majengo ya serikali, makazi ya viongozi, ni watu wasiojulikana. Mnafahamu kwamba serikali wakati ule, sasa hivi wala hawajidai tena. Wakati ule kwa sababu sikuwepo nchini, nililazimika kupelekwa nje kwenda kwa ajili ya matibabu. Serikali ya Magufuli walidai kwamba watalichunguza nitakaporudi Tanzania. Nimekimbia kesi kama mnakumbuka, na nitakaporudi ndio wataanza kuchunguza. Hawajachunguza mpaka sasa hivi. Hata kuitwa polisi kwenda kuulizwa, hebu tuambie uliona nini? Kwa sababu mimi niliona walionishambulia vijana wawili, lakini kuitwa na polisi kama sehemu ya uchunguzi kwenda kusema niliona nini, hata hilo hawajawahi kufanya. Mimi naamini hawajawahi kufungua hata jalada. Hawajawahi kufungua hata jalada. Watu walionipeleka hospitali hakuwa dereva wangu peke yake, na dereva wangu anasema yuko Ubelgiji amekimbia. Lakini walionipeleka hospitali walikuwa ni pamoja na mtumishi wangu wa nyumbani ambaye yuko Dodoma mpaka kesho kutwa, na mfanyakazi wa bunge aliyekuwa anafanya kazi kwenye makazi ya naibu spika Tulia Ackson. In fact, yeye ndiye aliyenipeleka kwenye gari yake hospitali, na wao hawajawahi kuhojiwa, hata kuhojiwa. Kwa hakuna jalada, hakuna hata jalada. Mtakumbuka kwamba tangu tukio hilo lilipotokea mpaka leo, mimi mwenyewe, ndugu zangu, wanachama wenzangu na viongozi wenzangu, tumesema siku zote kwamba hilo shambulio lilifanywa na serikali ya Rais Magufuli. Liliamuriwa na Magufuli mwenyewe. Siku hiyo wakati nashambuliwa, alisema hadharani, alisema maneno hadharani kwamba wanaoipinga serikali wakati iko kwenye vita ya kiuchumi hawastahili kuishi. Mnakumbuka tulikuwa tumegombana sana na watu wake bungeni juu ya makinikia.
Masaa mawili baadaye nikanyeshewa marisasi 16. Siku zote mimi na wenzangu tumekuwa hatujawahi kuwa na shaka kwamba lile shambulio vilivyokuwa vinaua watu kila mahali, Rufiji, wapi wapi, ili vilikuwa vinaitwa task force. Na taarifa zangu ambazo nimekuja kuzipata baadaye ni kwamba aliyekuwa mkuu wa hicho kikosi cha mauaji aliyewaongoza mpaka Dodoma akaenda kusubiria kwenye ile hoteli inaitwa African Dreams, alikuwa mkuu wa mkoa sasa hivi wa Arusha, Paul Makonda. Paul Makonda. Mkitaka kujua kwa nini Wamarekani walimpiga marufuku kuingia Marekani, sababu mojawapo ni hiyo. Paul Makonda ndiye aliyewaongoza wale wauaji. Ndio maana hakujawahi kuwa na uchunguzi, kwa sababu ulikuwa mpango wa serikali ya Rais Magufuli ni uwawe, niache kuwasumbua, niache kumpinga kwenye vita yake ya kiuchumi na kupinga mambo yake na uchafu wake. Sasa niendelee. Mimi na wenzangu katika chama na familia yangu wote tumesema kwa sababu hizi ambazo nimezisema, serikali ya Tanzania haiwezi ikachunguza hili shambulio na haijalichunguza. Uthibitisho wa maneno yetu kwamba serikali inahusika ni kwamba haijajaribu hata kulichunguza, hata kuja kuniuliza ilikuwaje. Wanaogopa, wananiogopa kwa sababu wanajua walihusika. Na huyu wa sasa kwa sababu ni watu wake vile vile, na yeye anashindwa kuchukua hatua. Sasa ndugu zangu, Mungu sio Athmani. Mungu sio Athmani. Mungu sio Athmani. Kabla sijazungumza hii ya habari ya Mungu sio Athmani, nisisahau vile vile, kama mnakumbuka, sijawahi kulipwa hata senti moja ya matibabu. Sheria ya bunge, sheria ya uendeshaji wa bunge la Tanzania ilitungwa mwaka 2008, inasema mbunge akiugua ya nchi, pamoja na sheria kusema mbunge ana haki ya kutibiwa kwa gharama ya serikali ndani au nje ya serikali ya nchi. Mimi sijawahi kupewa senti moja ya serikali.